Asante sana mwenzangu Ibrahim Karanja kutoka kaunti ya Nakuru. Na mtazamaji, tukizungumzia maambukizi ya virusi vya korona ni kuwa viongozi wa wahudumu wa matatu wanasema wamefanya mpango na serikali kurejelea biashara kama kawaida na kubeba abiria pomoni. Hii ni baada ya serikali kuamuru kwamba wabebe abiria kwa kiwango cha asilimia 60 tangu ujio wa virusi vya korona. Wahudumu hao walikuwa wametangaza mgomo wa kitaifa kuanzia leo, wakiteta kwamba ni wao tu wanaoathirika kibiashara wakati sekta zingine zimerejea kawaida. Sasa tuungane na mwandishi wetu Emmanuel To kwa mengi zaidi.
Naam, asante sana. Tangu wakati ugonjwa wa korona ulipozuka hapa nchini, kuna vile vizingiti ambavyo viliwekwa kuweza kuzuia msambao wa kuendelea kwa ugonjwa huo, na mojawapo ni kupunguza idadi ya abiria ndani ya matatu na mabasi ya kusafiria kuingia na kutoka ndani ya mji na sehemu zingine tofauti tofauti nchini. Na wale ambao ni washikadau katika idara hiyo wamekuwa na lalama, manake tumeona kwamba abiria wa ndege wameweza kurejea na kubeba idadi kamili ambayo inahusika ndani ya zile ndege, na pia tumeweza kuona magari mengine yakiweza kurejesha idadi yao ya zamani ya kubeba abiria ya zaidi ya asilimia 60. Kwa hivyo washikadau na wadau katika sekta hii wamekuwa wakilalamika na kusema kwamba wameweza kusaulika na serikali, na walikuwa wameweza kuandaa mgomo siku ya leo, lakini wameweza kuisitisha kidogo baada ya kuweza kuzungumza na serikali. Na nimeweza najiunga na viongozi ambao waliweza kuzungumza na serikali na kuweza kutueleza ni yepi waliweza kukubaliana na serikali na ni vipi wataweza kufanya ikiwa serikali haitaweza kurejesha idadi ya asilimia 100 ya abiria ndani ya mabasi yao ama ndani ya matatu yao. Kwa hivyo najiunga na Jamal Mohamed ambaye ni kiongozi ama mwenyekiti wa muungano wa matatu hapa jijini Nairobi. Tueleze tu jina lako tena, tueleze na tuambie maoni yako hadi sasa mmeweza kuafikiana vipi na serikali?
Thank you, Leto. Kwa majina mimi naitwa Jimal Ibrahim, chairman wa Association of Matatu Operators. Na tume call off the strike leo because tulizungumza na Ministry of Transport in collaboration na Interior na tukajadiliana tuwapatie wiki moja wakuwa wameenda kudiscuss na Ministry of Health ndio waweze kuturudishia capacity. Na saa hii as you are speaking, hata hiyo mkutano ambaye yenye tunakutana baada ya wiki moja tunazungumzia vitu nyingi sana ambaye zinasumbua watu wa sekta ya matatu, moja yake ikiwa between Nairobi County and NMS kumekuwa na a lot of issues in between, na wakaongeza mpaka KRA ndani kwa hii issue ya seasonal ticket. Hiyo ni issue number one. Issue number two, we want to discuss about NTSA, whereby they are closing down my members' portals due to the non-compliance, whereby they know very well there was issue of virus pandemic. Issue number four, where we want to discuss, and it's very critical, is about to move these public service vehicles, the matatus, from CBD. We want to discuss those issues but with the Ministry of Transport so that watufanye tukue enjoined to the process on how to remove these buses from the CBD. But wasikae chini kwa AC wanaenda kusema tunataka kutoa matatu ndani ya CBD. It is not that easy.
Je, mtafanya nini serikali ikisema kwamba idadi ambayo inabebwa sasa hivi itaendelea, mtafanya vipi?
Wakisema hivyo, unajua kuna kitu moja, Bwana Leto, unafaa kuangalia. There is no rocket science here. Kwani ndege zinabeba full capacity, SGR zinabeba full capacity. Ukiangalia mikutano za siasa, full capacity. Jana ukiangalia Bomas ilikuwa full capacity. What is so big in matatu industry? That means the government does not require us. Haituhitaji. Despite sisi tunajiforce kwao, basi inaonekana haituhitaji. What we will do is just simple. It's only two things. Either we will strike or either I'll tell my members wabebe full capacity, wacha washike magari zote. Badala ya auctioneer kushika magari zetu, wacha matraffic washike magari zetu zote. Yes.
Haya, na kumekuwa pia na tetesi kwamba hamfuati sheria usiku, watu wavai mask, watu wanabeba kiwango ambayo ilikuwa imekatazwa. Unasema vipi?
Bwana Leto, I think hiyo kitu wewe mwenyewe unafaa kuunderstand. Kuna masacco zinaitwa usiku sacco ambaye they are unlicensed na wanapenda kubeba majioni. Any sacco with a license haiwezi taka kurisk kitu kama hiyo because of shilingi 200, haiwezi taka kurisk issue kama hiyo. So right now as you are speaking, NTSA and Kenya Police wanafaa kushikana usiku, wakuje watoe operation washike hizo magari. Lakini saa hii all my members who are licensed like Kenya Bus, City Hopper, Arbab, MMG, all those saccos, name them, hawezi taka kurisk the license because getting that license is damn expensive. So any person that unaona obey the rules of pandemic is a usiku sacco person. So serikali ishikane, Kenya Police washikane, Na NTSA wafanye operation, major operation kutoka jioni, washike hizo magari na wazingoe number plate. Thank you.
Na mwenzangu, kama unavyosikia ni kwamba washikadau ama viongozi katika sekta hii ya matatu wanasema kwamba wiki moja ijayo wataweza kuandaa mgomo wa matatu yote hapa jijini Nairobi na maeneo mengine nchini kuweza kushinikiza serikali kuweza kuwakubalia kuweza kubeba abiria kiwango ambayo ilikuwa inabebwa pale zamani kabla ya wingu la korona kuweza kutanda hapa nchini. Kwa hivyo kwa sasa abiria wanaendelea kufurahia, manake wengi wao wanapata nafasi ya kutotangamana na wengine, na wakati ambapo ilhali upande ule mwingine wa wale ambao wanamiliki magari hayo ni hasara kila siku. Kwa hivyo ni hayo tu kutoka maeneo haya na kurejesha moja kwa moja hadi studioni.
Asante sana Emmanuel To kwa hiyo taarifa. Mtazamaji, kwa mengi zaidi atakuwa nakuletea mwendo wa saa 1 jioni kwenye taarifa za KTN leo. Lakini basi hapo ndipo naomba uniruhusu nifungie awamu ya kwanza ya taarifa zetu za leo mashinani. Panapo majaliwa, naomba tupatane tena mwendo wa saa 6.